Kutoka moyoni Harmonize tangu najitafuta sijawa WCB. Sijawahi kufikiria kufanya kazi na Harmonize.
Kufikiria kufanya kazi na Harmonize kabisa.
Yeah.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Siku ya kwanza unakutana na Diamond Platnumz, nataka tushare zile moment, ulijisikiaje na nani ambaye alikuunganisha
Mtu ambaye aliniunganisha alikuwa ni dansa mwenzangu Baby Drama. Yeah. Ilikuwa ni tunaenda kushoot video Oka. Oka, si unajua? Yeah, na hiyo siku ndio ilikuwa Diamond naye pia yupo kwenye video. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni siku nzuri kwangu kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya kazi WCB, sijawahi kufanya kazi na msanii mkubwa yoyote. Alafu Diamond na Mbosso ndio wakawa ni watu wa kwanza. Kwa hiyo siku ambayo nimemwona Diamond nilijisikia vizuri, japokuwa sio ile nimemuonyesha, "Hey, Diamond nimekuona." Hapana, lakini mimi moyo wangu nilijisikia vizuri sana.
na kufanya naye kazi vipi?
Ilikuwa vizuri pia kwa sababu yeye mwenyewe pia alipenda muonekano wangu. Yeah, alipenda muonekano wangu. Kama kwenye Oka ukiangalia kuna muda nimekaa nyuma ya Diamond. Yeah. Nimekaa nyuma ya Diamond. Pembeni yani. Yeye ndo alimwambia director, "Hebu mwite dada mwenye nywele, nimependa alivyokaa, nimependa muonekano wake."
Ulikuwa na nywele zako zile nilikuwa naziona zilikugharimu kiasi gani?
Nywele zilikuwa za 10,000 tu.
Maana nyinyi mnasemaga nywele zinakuwa zinawagharimu hela nyingi, 100,000, milioni.
Nywele zangu zilikuwa za 10,000 tu kwa kipindi kile, siwe muongo.
Kwa 10,000.
Zilikuwa za 10,000 tu.
Ulikuwa hujajua saluni za kwenda kusuka za bei ghali au
Alikuwa anajua, lakini sasa si mimi mwenyewe, afu style yangu nilikuwa naisuka ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anajua kusuka style ile ni mmoja tu. Yeah, kwa hiyo nikawa naenda ananisuka yeye peke yake 10,000 hivyo.
na una enjoy.
Na enjoy.
Kwa hiyo ulimwambia kwamba bwana, zile nywele ulizosuka bwana na Mondi kama hivi,
Yeah, kwa sababu nyimbo pia ilikuwa inahitaji vitu kama vile.
na ulionesha kweli mbwembwe. Una hujakosea kabisa.
Nilifanya kazi vizuri. Yeah.
Ulipo shilingi ngapi kwa mwezi?
I say ni hela nzuri.
Hela nzuri.
Hela nzuri.
Maana kuna baadhi ya watu wanasema wasanii wa WCB wanalipa hela ndefu, alafu pia kuna wengine wanasema wasanii wa WCB kutokana na jina lao wanalipa hela ndogo sana. Hebu imekaaje kwa vile umeshafanya kazi na WCB?
Hiyo naweza nikasema sio kweli kwa sababu mimi binafsi sijalipwa hela ndogo. Ningelipwa hela ndogo ningesema kweli, lakini mimi sijalipwa hela ndogo tangu naanza kufanya kazi na WCB mpaka leo hii sijawahi kulipwa hela ndogo.
Kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi kwa mara ya kwanza na WCB, huwa analipa hela kubwa, alafu kwa vile anavyoendelea kufanya naye kazi anaongezewa au inakuwaje?
Kwa mimi ile ilikuwa ni video. Nililipwa hela ya video. Yeah. Kwa kama kuna show zingine za msanii wangu Mbosso tunalipwa, yani kama wanavyo, yani madansa wote tunavolipwa, sio unanielewa? Yani tunalipwa malipo ya show ambayo ni kawaida. Kwa ile video ilikuwa ni malipo ya video na alikuwa hela nzuri na show pia nalipwa vizuri.
Kuna tetesi wanasema kwamba asilimia kubwa wanamuziki wanapenda sana kutembea na madansa. Hii ikoje? Changamoto hiyo ushakutana nayo?
Changamoto hizo zipo, lakini ni makubaliano yenu tu. Makubaliano yenu tu. Kama mimi nimpende msanii na yeye anipende, sawa tunatoka.
Lakini sio kukutana ile labda umeenda sehemu
Hapana. Hapana, hizo hamna.
haijawahi kutokea labda msanii akakuforce kusema bwana mimi nataka kulala na wewe siku hiyo.
Hapana. Kufosiwa kupo ile wewe vipi, uko wapi, uko wapi, lakini sio kama eti ndo akuforce na wewe ufosike kabisa, wewe utakuwa tu umetaka. Hizo tu ni msanii, yani msanii mwenyewe ni kama tu wanaume wengine ambao tunakutana nao wanakutongoza. Basi ya. Lakini kwamba eti anakuforce si hizo hamna.
Wanasemaga ukikutana na Diamond Platnumz anaweza akakupitia. Asilimia kubwa Diamond Platnumz anapenda sana wanawake wenye mauno makubwa makubwa. Vipi kwa
Ni wewe jinsi unavyojiweka. Ya, ukitaka kujiweka kupitiwa basi utapitiwa, lakini ukitaka kuheshimika anakuheshimu.
hajawahi kukutongoza moja?
Hapana, hata mazoea hatuna.
Kwa mara ya kwanza alivyokuona tu akasema natamani.
Kwa mara kwanza ile silikuwa tupo kazini. Ya, ilikuwa tupo kazini nafanya kazi, kumaliza kila mtu kachukua hela kaondoka. Ya, labda
Kwa hiyo mkienda kufanya kazi mnalipwa siku hiyo hiyo na mnaondoka siku hiyo.
kama ni video tunalipa siku hiyo hiyo. Ya, kama ni show tunaweza tukalipa siku hiyo hiyo au Tukalipwa kutokana na makubaliano yetu sisi na boss. Yeah.
Umesema Harmonize hujafanya naye kazi. Kwa nini Harmonize hujafanya naye kazi? Ni kwamba hujapenda au shida iko wapi?
Kutoka moyoni Harmonize tangu najitafuta sijawa WCB. Sijawahi kufikiria kufanya kazi na Harmonize.
Hujawahi kufikiria kufanya kazi na Harmonize kabisa?
Yeah.
Ni kwa nini hujaifikiria kufanya kazi?
Unajua sisi ni madansa. Madansa tunaambiana, bana msanii fulani yuko hivi, yuko hivi. Kwenye sehemu labda ya malipo yuko hivi. Kwa unaona sasa nini upambanie sehemu ambayo unajua kabisa ukienda hutolipwa. Yeah.
Au mnaweza mkaenda pia mkaishiwa kutongozwa au kutolipwa kabisa.
Yeah, hizo hapo.
Na unasikia kwamba huwa anatongoza tongoza wewe.
Mimi sijui kwa sababu sijawahi.
Maana nyinyi mnaambizana.
Hizo zipo, yeah, zipo. Sasa mimi binafsi haijawahi kunitokea hivyo kwa Harmonize kwa sababu hata kazi sijawahi kufanya naye, yani sijawahi kufanya, yani sina moyo wa kufanya kazi na Harmonize.
Una moyo kabisa.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Yaani kwa nini una moyo naye? Yaani kwa vile nyimbo zake huwa hazikuvutii au wewe unavyofanya kazi na Harmonize hutaki kabisa?
No, nyimbo zake nzuri, sema sasa kwa tetesi ambazo nazisikia mtaani. Yeah. Yaani sio Harmonize peke yake, naweza nikasema Konde Gang. Yeah.
Kwamba wale ni noma. Eh? Hadi wifi zako wanaendaga pale wanarudi. Wanaenda mara mbili mbili wanarudi.
Hello, iko hivyo. Iko hivyo.
Au mlikuwa mnaambizana baada ya kuona Kajala kaenda karudi kaenda karudi.
Amna, yani hiyo ni muda mrefu nyuma kabla hata sijawa WCB, hata Harmonize hajawa na Kajala, ilikuwaga hivyo.
Au kwa mnaambizanaga kumbe madansa.
Yeah. Madarasa tunapizana. So wenyewe si nini ni familia. So wenyewe ni chama. Bwana msanii fulani yuko hivi anazingua, msanii fulani yuko hivi anazingua. Kwa hiyo tunajua.
Kwa hiyo hata Konde Gang akiweka mzigo mkubwa tofauti na wanaopata WCB huwezi kufanya kazi kabisa.
Hapana. Siwezi.
Kuna nyimbo gani ambayo ulitamani kufanya kazi na Diamond na Harmonize lakini ulitamani kwa vile nyimbo ilivyokuwa ukatamani kufanya naye kazi ukasema ningekuwa mimi hapa ningecheza vizuri.
Hamna, nisiwe mwongo. Nisiwe mwongo. Ha.
Ah jamani.
Yaani hakuna. Yeah.
Kweli.
Sure.
Okay, ukiachana na upande wa WCB, msanii gani ambaye ulifanya naye kazi?
Kuachana na WCB. Nishaifanya kazi na Alikiba, lakini nilifanya kama Vixen.
Mavixen.
Yeah.
Nyimbo gani?
Ile ambayo wameimba na Maua Sama.
Oh,
Yeah, nionyeshe. Nionyeshe, yeah. Ile pale.
Ulionyesha vizuri.
Nilikuwa tu Vixen wa kawaida kawaida tu. Yeah.
Kwa hiyo upande huu una fiti kabisa.
Yeah. Yeah.
Hata mtu mwingine akitaka kufanya kazi na wewe kama Vixen fresh.
Fresh kabisa.
Kwa msanii wa kwanza wa kawaida ambaye anaanza tu yule underground, huwa unamcharge shilingi ngapi? Na Vixen wanacharge shilingi ngapi?
Kwangu, kwa wengine sijui, kwangu mimi binafsi, mtu akinitaka mimi kama mimi, kama ni underground, yeah, tamwanzia hata 300,000.
Underground. 300,000.
Yeah.
Shuka shuka 200.
Yaani akishuka sana labda 250,000, na siwezi nikaruhusu ashuke sana. Yeah, kwa sababu mimi pia na misimamo yangu. Ni kazi yangu. Kwa hiyo nampa mimi inaitwa nini? Package. Yeah, nampa mimi kwamba nataka unilipe kiasi fulani. Ukishindwa hapo siwezi kufanya kazi.
Na kuna vitu vyenu huwa mnachagua bwana, kama kwa hii hela utakayonipa, kama ni kwenda location utanigaramia kila kitu hiki na hiki na hiki, na chakula lazima nile chakula kizuri.
Yeah, iko hivyo. Yeah.
Uliwahi enda kwa kufanya kazi na msanii alafu akakupa chakula ambacho ni kama cha kawaida, ni kama mmantilio bukujelo buku mbili bukujelo?
Hizo mara nyingi sana.
Inatokea? Inatokea.
Yeah.
Yaani unakula kitu ambacho hukutegemea kama msanii huyu angetulisha hivi.
Yeah, sasa utafanyaje? Unakula. Ndio changamoto za kazi. Unajua unaweza ukaa sawa amepanga mle vizuri lakini mkafika sehemu chakula kizuri hamna. Kwa hiyo mkala chakula ambacho kipo. Yeah.
Kwa hiyo inategemea na mazingira.
Na mazingira pia.
Lakini mtoto wa watu una baya, uchagui chakula. Uongo.
Yeah, sichagui chakula. Sina baya. Yeah.
Una baya, uchagui chakula.
Hamna. Mimi sio akishua.
Wewe sio akishua. Unakula chochote. Lakini wanasemaga ma vixen wao wanachagua chagua na malengo malengo fulani hivi.
Chochote fresh.
Hii ina ukweli gani?
Upo. Yaani ukweli ni upo. Yaani huo ndio ukweli ambao uliopo kwa mavixen. Mavixen wengi wanalinga. Wengi wanalinga.
Lakini kwa nini?
Sijui, mimi sijui ni kwa nini. Yaani sijui ni kwa nini wao wanalinga. Wakati ukiangalia kazi ambayo wanafanya wao na kazi ambayo wanafanya mimi. Kwa mfano mimi nikienda kwenye video nikiwa dancer, wao wakiwa mavixen.
Unakuta mtu anakuangalia like huyu naye. Yeah, alafu ukichanganya mimi ndo nafanya kazi kubwa sasa. Kwa hiyo ni kazi
Yeye ni kucheza tu kumpetipeti msanii basi.
yani kumpetipeti tu msanii hivyo. Sijui ni kwa nini wanaringa. Mimi mwenyewe ni vixen lakini mimi siringi. Yeah, siringi na hiyo nahisi labda ni kwa sababu najua changamoto za kazi zilivyo.
Wanawachukulia kwamba kwa vile nyinyi madansa mnatumia nguvu sana kucheza, au na wenyewe wanatumia nguvu kidogo,
Asilimia kubwa madansa tunaonekanaga kama ile yani hatuthaminiki, sijui ni kwa nini.
au ni kazi yenu ya mwisho kwa video,
Sijui.
au inaonekana ni wa mwisho kwa sababu Vixen yupo karibu kabisa na boss mwenye nyimbo,
Nahisi inakuwa hivyo, nahisi inakuwa hivyo, ila nahisi inakuwa hivyo, ila ni watu ambao mimi waga nawaangalia tu. Waga nawaangalia tu afu naona kama ni yani ni zaidi ya ushamba. Kwa sababu kwa nini ulinge? Wewe ni vixen afu ni mtu wa kawaida tu. Yaani wewe ukiachana na vixen, hiyo ni kazi tu ya vixen, utavaa hapo, utapaka makeup hapo, ukimaliza nenda nyumbani kuishi maisha ya kawaida. Kwa nini ulinge?
na inawezekana usipate kazi nyingi kuliko tofauti na dance.
Yeah.
Inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Vixen hadi aitwe, lakini pia dancer anaweza akasajiliwa akawa anacheza kila nyimbo.
Yeah, vixen, kazi nyingi za vixen kwa sababu mimi pia nafanya. Mimi mwenyewe huwaga muda mwingine nasubiri mpaka niitwe. Yeah, kazi za vixen. Lakini kazi ya dance unaweza labda ukaajiriwa kwenye bar fulani, ukaajiriwa labda kwenye mambo, unajua sasa hivi mambo ya promo mengi mengi ya mtu, yani watu wengi kazi zao nyingi wanafanya kuzitangaza kupitia dance. Yeah. Ko
Unaposhangaa mnanengua nengua viuno vile.
yeah, fresh.
Mbona unacheka sasa? Unenguaje viuno?
Nanengua ndo kazi yetu, unenguaje?
Hadi watu wanasemaga jamani, kwani mnakulaga nini? Hadi viuno vinanengua hivi.
Ikishakuwa kazi afu iko moyoni na unajituma na ni kazi ambayo unajua kuna mtu anafanya dance, kuna watu wanafanya dance ile niende film sasa mimi nicheze nilipo nisilipo mimi sawa tu, lakini nicheze nionekane.
Unajituma.